Tumeshaenda pale Angola tukapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Diagosto ambao ni wakubwa zaidi kuliko hawa Bravos, na mnyama akaondoka na magoli mawili safi kabisa. Kwa hiyo tunafahamu na tunajua namna ya kushinda Angola, na insha Allah tutakwenda kushinda Angola. Tukimtumbua vizuri Bravos tunafikisha alama 12. Mechi yetu ya mwisho ya Dar es Salaam Constantine hapa itakuwa ni mechi ya kutafuta kilele katika msimamo wa kundi letu.
Mnajivunia kama uongozi kuwa na alama 9 kwenye mechi 4 licha ya kelele ambazo zinaendelea mitaani.
Kelele gani? Ningependa kuzijua maana sikuwepo Tanzania.
Wanasema kuwa na alama 9 kwenye kombe la shirikisho sio jambo la kujivunia. Na meneja habari wa Young Africans anasema alama 4 kwenye Champions League ndio jambo kubwa zaidi.
Wewe mwenyewe huoni aibu kuuliza hilo swali? Wewe mwenyewe tu jado ulitakiwa ulichuje hilo swali, ukaona aibu kuja kuniuliza mimi kaka. Yaani 4 ikafanana na 9.
Wanasema wao si wana zile dola, yani kumaliza tu na kwenye makundi wana hela nyingi sana.
Imekuwa sako sasa.
Kwa hiyo mnajivunia.
Sisi tuna alama 9. Tunajivunia kuwa na alama 9. Lakini hata hilo kwenye kombe la shirikisho Simba Sports Club baada ya kucheza michezo minne kwenye kombe la kwenye ligi ya mabingwa Afrika, katika mara zote 4 ambazo tumeshiriki ligi ya mabingwa Afrika, hatujawahi kucheza mechi 4 alafu tukawa na alama 4. Haijawahi kutokea hata mara moja. Mara zote inakuwa tukishacheza mechi ya 4 tunakuwa either na alama 6 ama 6 plus. Hatujawahi tangu tumeanza kushiriki hii michuano mwaka 2020, wao wakiwa bado hawajazaliwa. Simba hatujawahi kucheza michezo minne tukiwa tukapata alama 4. Kwa hiyo huko ni kufeli kwao, huko ni kufeli kwao, wala wasitake kulinganisha sio ugumu wa mashindano, sio kitu gani, wala haina uhusiano wowote sisi Makontawa kwenye hilo shindano. Na tusiende mbali sana, mwaka jana tu baada ya kucheza mechi 4 Simba tukawa na alama 6 tayari. Sijui mnakumbuka vizuri? Nakumbuka ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sio swala la kwamba ukicheza ligi ya mabingwa Afrika eti uwe na alama 4 au swala la kujivunia. Hii ni katika masuala ya aibu sana ambayo mtu unapaswa kuona aibu, wala haupaswi kuzungumza kwa namna yoyote, sababu alama 4 ni ndogo mno, yani ni wastani wa alama 1 kwenye kila mechi. Kwa hiyo ni katika mambo ya fedheha. Sisi we are so proud na kupata alama 9 na tuko nyuma ya malengo yetu. Kumbuka tulikuwa tunataka hadi kufika mechi ya 4 tuwe na alama 10 au alama 12, lakini bahati mbaya tumekuwa na alama 9, lakini bado haijatutoa kwenye mstari wetu. Tunajivunia alama 9 tulizokuwa nazo kwa sababu zinatupa mwanya wa kuelekea kule ambako tunakuelekea. Kama ikitokea CAF akasema michuano group stage inaishia hapa, tunakwenda robo finali, manake mnyama anakwenda robo finali. Sasa kwa nini tusijivunie? Na kama msimamo utaisha hivi hivi, manake Simba Sports Club anakwenda robo finali. Kwa nini tusijivunie? Lakini kama haitoshi, sisi kwenda robo finali haitegemei na mtu mwingine amefanywaje ama amefanyaje. Sisi kwenda robo finali ni sisi tu wenyewe kumfunga kila anayekuja mbele yetu, mnyama aende robo finali. Kwa sisi hatufanani na wao mpaka sijui MC Garabia afungwe, alafu yule ashinde, yule pale akidraw, alafu Ibenge, alafu najua Ibenge, alafu mweusi mwenzetu, alafu akashinda, alafu atafungwa, alafu atadraw, alafu mechi itaahirishwa, alafu katikati itatokea corona, alafu mambo yatakuwa. Sisi hatupo huko.
Yote mahesabu haya.
Yote hayo ni mahesabu ya kuomba kufuzu kwenda robo finali. Sisi tuko very straight and clear. Tunamfunga mtu Bravos tarehe 12, mnyama anafikisha alama 12. Tayari tunakuwa tuko zetu robo finali hapo. Tunamsubiri Constantine tarehe 19 Benjamin Mkapa, itakuwa ni mechi ya starehe. Tunakwenda tunamfanya vibaya Constantine na yeye Benjamin Mkapa, tunafikisha alama 15, mnyama anakwenda robo finali. Kwa mara ya kwanza mnyama anafikisha alama 15. Historia yetu ya mwisho ilikuwa ni alama 13 mbele ya Al Ahly.